Oktoba 30 anakumbukwa Mtakatifu Alphonsus Rodriguez aliyezaliwa Hispania mwaka 1533. Alirithi biashara ya nguo ya familia. Alipoteza mke, binti na mama yake. Wakati huo huo biashara ilikuwa duni. Aliyatafakari upya maisha yake. Aliuza biashara hiyo na akiwa na mwanaye mchanga wakahamia nyumbani kwa dada yake. Huko alijifunza sala na kutafakari. Alipofariki mwanaye aliyebaki, Alphonse alitafuta kujiunga na Wajesuiti. Mwanzo hakufanikiwa kwa elimu yake duni. Baadaye akapokelewa na kuwa mlinda mlango katika chuo cha Jesuiti huko Mayoka. Kila baada ya kazi alikuwa akisali, ingawa mara nyingi alikumbana na magumu na vishawishi. Utakatifu na maombi yake yaliwavutia wengi, akiwemo Mtakatifu Peter Claver aliyekuwa mseminari wa Jesuiti wakati huo. Alivutiwa na mshairi mmoja Mjesuiti mwenzake Gerard Manley aliyetunga shairi moja lilomuhusu yeye.